Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa One Touch TV. Na kama unavyotuona tupo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kukuletea mazoezi mafupi ya Niger ambayo wanajiandaa kukipiga dhidi ya Taifa Stars hapo kesho majira ya saa 10 jioni. Na watu wengi walikuwa na mashaka sana kwa nini kuna wachezaji wengine baadhi wameachwa, lakini ukweli ni kwamba, na kama mnavyoona kikosi cha Niger, wachezaji asilimia kubwa ni vijana, wengi ni vijana, asilimia 95 ni vijana. Kwa hiyo wasingeweza kuwaita wachezaji ambao umri kidogo umeenda, tungeweza kutoa alama. Kumbuka huu ni mchezo muhimu sana kwa Stars, anatakiwa ashinde ili aweze kuvuka steji hii, na akiwa wanamtakia maombi mabaya jirani yetu sio mwingine ni Uganda The Crane. Lakini kabla ya kuendelea mbele, hebu acha komenti yako hapa kwa habari za uhakika kama hizi. Hii ni One Touch TV, lakini acha komenti yako kuhusu kikosi hiki cha Niger unavyokiona. Unafikiri Tanzania tunaweza tukashinda mchezo wa kesho? Unaipa asilimia ngapi? Bwana, tuendelee. Leo kuna mahojiano mafupi ambayo yalifanyika na kocha Hemed Morocco akiwa akikiongelea kikosi cha taifa ambacho kinaenda kukipiga hapo kesho dhidi ya Niger. Mchezo huo ameuongelea kwa kina kweli kweli, na akisema amecheza kiufundi kweli kweli, na kitu ambacho swali ambacho aliweza kuulizwa Hemed Morocco kuhusu kwa nini tusicheze hata angalau mechi moja friendly au kucheza na timu ambayo ni kubwa tuweze kujipima na wachezaji wetu ambao tumewaita, ili mradi kujua makosa yako wapi kabla ya kuingia katika mchezo huo muhimu, kuliko tunaenda tukucheza lakini tunakuwa na matumaini yetu mafupi katika mchezo huo. Watu wengi wanakuwa wana chemistry katika uwanja wao. Kocha maneno yake yakawa ni haya kwamba muda ambao tunaopewa kwa ajili ya kucheza na kuwaandaa wachezaji wetu ni mkubwa na unatosheleza kabisa kucheza huo mchezo. Pia matumaini yetu ni makubwa zaidi kwa sababu ni wachezaji wetu wanajielewa na wanaotaka huo mchezo kiukweli kweli. Hayo ni maneno ambayo aliongea leo Hemed Morocco. Lakini kuna mchezaji ambaye aliongozana naye sio mwingine Himid Mao Mkami, pia aliweza kusema kwamba muda ambao tuliopewa unatosha na wana imani, na najua Tanzania kwamba wengi tumewa disappointed kwa michezo kadhaa ikiwemo hapa nyumbani, ukiwemo mchezo wa Uganda ambao goli ambao lilifungwa dakika za mwisho kabisa hapa hapa Benjamin Mkapa, lakini wakiwa wanaomba Tanzania wasikate tamaa waweze kuja. Hayo ni maneno ya Himid Mao Mkami ambaye anakipiga huko nchini nchi za nje, nje ya Tanzania, ambapo ameungana na wachezaji wengine baadhi wadogo ambao wakiwafundisha, na hii ni nzuri zaidi msikilizaji, kwa sababu tuwapatie uzoefu wachezaji wetu, na kuna wachezaji wengi sana wanacheza vilabu huko vya nje, sisi hatuwajui, wana uwezo mzuri kushinda wakina Mzamiru Yassin, wakina nani, wakina Samatta, kwa sababu umri unaenda, wakina Msuva umri unaenda. Ni nafasi yao kuwatambulisha vijana ambao wapo nje, kuonyesha kiwango chao na kitumikia taifa lao kama hivi mnavyoona. Hayo ni mazoezi mafupi ambayo wanaweza kufanya Niger, ambapo wanaweza kukabiliana dhidi ya Taifa Stars. Lakini naweza nikupanyishie tu habari hii kidogo, ambapo tumeambiwa hatuwezi kumulika na kamera zetu mchezaji huyu ambaye ametua kwenye ndege hapa Tanzania, lakini ni majeruhi, ni mchezaji wa Niger ambaye ana kidonda kikubwa sana, hataweza kucheza mchezo wa kesho. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo wanakagua na uwanja. Je, tunaweza kuchezea uwanja huu hapo kesho kuwakabili wenyeji Taifa Stars? Hebu acha komenti yako hapo, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu muda wowote na wakati wowote. Kumbuka katika grupu ambalo wanacheza Taifa Stars, wa kwanza ni Algeria, lakini wa pili na watatu wamefungana, inamaanisha Uganda na Tanzania wana pointi 4. Je, utafikiri mwisho wa siku itakuwaje? Unaipa utabiri kiasi gani na unaipa asilimia ngapi timu yetu hii ya taifa kukipiga hapo kesho Dhidi ya hawa Niger kutokea huko nchini Niger. Nakumbuka wachezaji wao wengi ni vijana. Je, kwa comment mbalimbali za mashabiki ambazo hapa naweza nikazisoma, ambazo watu wengi sana wakiwa wanaziongelea, wanasema kwamba timu ya taifa tumekuwa ni wagumu sana kwenda katika michezo yao, kwa sababu mara nyingi tunapoenda na tuangusha, tunashindwa kujivunia taifa letu. Kwa hiyo mambo mengi yameongelewa, lakini Samatta kauli yake ambayo aliweza kwa kupitia akaunti yake ya Instagram na Twitter akiwa anasema Watanzania na waomba muwe na imani kwamba timu yetu itaweza na itafika malengo yake inavyohitajika. Sisi tutatoka na hakika kizazi ambacho tutaachia ni kizuri zaidi. Kumbuka Mbwana Samatta ameweza kutoa wachezaji wengi sana nje. Sasa ni wakati ambao wa kuwatambulisha, ikiwemo tunamjua Kelvin John ambaye tunamjua sana akiwa kijana machachari ambaye ametuwekea historia kubwa na nzuri kabisa huko mbele. Anacheza Leicester City, kwa hiyo ya vijana under 20 anafanya vizuri. Kwa hiyo ni muda mwingine wa kuweza kuwaona wakina Kamonga, wakina Morris. Nadhani tunamjua Morris katika mashindano aliweza kututoa kimasomaso kweli kweli. Je, katika mchezo huu wa leo ndo mara ya kwanza tunaona anavaa jezi katika mchezo muhimu zaidi ambao tunaujua, sio mchezo mwingine dhidi ya Niger. Hacha comment yako. Hii ni One Touch TV, tunakupa habari za ukweli na uhakika muda wote na saa yoyote. Kumbuka kuna dirisha la usajili kubwa kabisa ambalo linafunguliwa na Yanga kuhusu mchezaji wake, lakini baadaye nitakuletea makala kubwa kabisa kuhusu Fiston Musemane, kwa sababu watu wengi wameniomba niweze kuandaa hayo makala, nitaandalia hayo makala Fiston Musemane. Lakini Ibenge, historia tumfahamu kiufupi. Hii ni One Touch TV. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.